Kwanza tuchukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kuamka salama na kutuwezesha kuendelea na shughuli zetu kama kawaida. Leo tumeamua kamati za ulinzi na usalama za mkoa wa Kusini Pemba, lakini pia kwa ushirikiano mkubwa sana na wenzetu wa Kaskazini, tumeamua kufanya zoezi maalum kwa ajili ya kuangalia udhibiti ya maradhi haya ya korona kwenye bandari ya Mkoani, ambapo kuna meli inayotoka Tanga, meli ya Azam Sea Link ambayo tuko hapa tangia saa 11 asubuhi. Kimsingi tumejaribu kuangalia maeneo mengi ambayo tumeweza kujiridhisha na wananchi wengi wamekuja kwa utaratibu, lakini wapo baadhi ya wananchi ambao tumegundua kwamba kuna kasoro. Kasoro hizi zinajitokeza kutokana na sababu mbalimbali. Wananchi wanashindwa kufahamu ule utaratibu, na mwingine anakuja anasafiri hana kitambulisho, hana chochote. Lakini kamati yetu baada ya kuangalia kwa kina, tumeweza kuwabakiza watu watano, watu wazima wanne na mtoto mmoja, ambao hawa wataendelea na karantini ile ya siku 14 wakiwa chini ya uangalizi wa madaktari wetu ama wataalamu wa afya ili waweze kuchunguzwa zaidi. Kimsingi tunapenda kutoa wito kwa wananchi wote wale ambao hawana ulazima wa kusafiri kwa wakati huu, basi wasisafiri, waendelee kubaki nyumbani na kuendelea kujikinga na maradhi haya mabaya ya korona. Ushauri huu tunapenda tutoe, ingawa wananchi wengi wanafahamu na kila mmoja amekuwa na tahadhari ya jambo hili, lakini tumeona kwamba kuna baadhi ya watu hawana sababu za msingi za kusafiri. Kwa hiyo tungewashauri waendelee kubaki nyumbani, waendelee kutunza familia, lakini waendelee kushajihisha kujilinda na maradhi haya ya korona. Sisi kama kamati tutaendelea na zoezi hili, litakuwa endelevu, si kwa bandari ya Mkoani tu, lakini kwa maeneo mengine mbalimbali, na tutahakikisha kwamba kila pahala ambapo tumeona kuna gap ambayo inaweza ikasababisha athari ndani ya mkoa wetu na ndani ya kisiwa chetu cha Pemba kwa ujumla, tutaishughulikia ipasavyo. Na niwahakikishie wananchi katika hili, hatutamuonea haya mtu yoyote, wala hatutaangalia cheo cha mtu wala sura ya mtu. Tukiona kwamba vigezo vyetu hukuweza kuvitimiza, basi utaenda kwenye karantini, lakini na pia kuna uwezekano mkubwa ukimaliza karantini ukaenda katika vyombo vya sheria. Niwaombe wananchi wote walioko nje ya nchi waendelee kubaki huko kwa kipindi chote hichi cha maradhi mpaka maradhi ambavyo yatamalizika, na serikali itatoa tamko rasmi ikifika wakati huu. Lakini kwa sasa hakuna ulazima wa kusafiri kwenda hapa na pale kinyume na utaratibu, jambo ambalo linahatarisha maisha yetu, lakini linahatarisha afya ya Wazanzibari na Watanzania kwa ujumla. Niwashukuru sana wajumbe wote wenzetu wa Wizara ya Afya, vikosi vya ulinzi na usalama kwa ushirikiano mkubwa ambao tumeufanya kwa pamoja kufanikisha kazi hii. Lakini pia tumshukuru sana wenzetu waheshimiwa wakuu wa wilaya kwa kuliratibu vizuri zoezi hili kuhakikisha kwamba mambo yamekwenda vizuri.